Aliyewahi kuwa afisa habari wa klabu ya Simba pamoja na Young Africans, Haji Sunday Manara ameendeleza pale alipoishia siku ya jana. Jana tumeona amemake headlines sana baada ya kutangaza kwamba hivi karibuni ataachana kabisa na suala zima la mpira. Sasa leo tena kwenye mitandao ya kijamii huko ukipita, nadhani utakuwa umekutana na hii taarifa kwamba Haji Manara amekataa kuisupport timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Lakini pia Haji amesema kwamba yeye si Mtanzania, angekuwa Mtanzania asingekuwa anafanyiwa haya ambayo anafanyiwa. Sababu kubwa ambayo Haji ameieleza ni kwamba amewahi kuisupport na kuizungumzia sana timu ya taifa ya Tanzania, lakini hakuna mtu ambaye amewahi kujali kile ambacho amekuwa akikifanya, na mpaka kupelekea kusema kwamba yeye si Mtanzania. Kama angekuwa Mtanzania basi nchi hii isingekubali yeye adhulumiwe. So hii imetoa mtazamo tofauti sana kwa mashabiki huko mtaani Tanzania kwa sababu ya Haji kukataa mpaka taifa la Tanzania. Ngoja tusikie kile ambacho Haji Sunday Manara amekizungumza mbele ya waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam.
Sitaki kuzungumzia kwa sababu kwa nini nizungumzie Tanzania ambayo mimi hainitaki? Yaani nizungumzie kundi linalonihusu nini mimi? Alafu TFF ndio wananifanyia kila siku majungu. Achana wa kila mtu, mimi sihusiki na mpira. Yaani hapa najiandaa kuachana mpira, wapangwe na nani? Hiyo ni up to wao. Mimi hainihusu. Mimi sio Mtanzania kwanza, ambaye kama ningekuwa Mtanzania nchi isingekubali mimi nidhulumiwe. Yaani kama mimi Mtanzania nchi yangu isingekubali dhulumiwe. Mimi sidhani kama nina haki hata katika uraia wa nchi hii. Kwa sababu kama ningekuwa na haki, raia wa Tanzania ambaye kuna jambo na mchango ameutoa kwa jamii yake anadhulumiwa na nchi iko kimya. Sasa mimi nazungumzia nchi yangu, nishaizungumza sana, nimetetea sana, nimeisemea sana, nimeitangaza kwa kadri Mungu alivyonipa. Nani anajali? Hawajali. Watu wanajali vyeo vyao, wanajali maisha yao. Walioshiriki kudhulumiwa baadhi yao leo wao ni wadhulumu watu. Yaani kuna watu mimi nawajua kabisa wana madaraka, walionewa, walidhulumiwa, lakini leo wao ndo wanashiriki kudhulumu wenzao na wanajua kwamba wanadhulumu. Kwa nini mimi nizungumzie AFCON? Mimi sijawahi kukosa AFCON. Naenda kwa gharama zangu, hata ambazo Tanzania haijafuzu mimi nimekwenda. Lakini ya Ivory Coast siendi, niende kufanya nini? Yaani nikaspend hela yangu nikalipe kwa ajili ya kusapoti nchi ambayo yenyewe haijali kwamba kuna mtu anadhulumiwa. Achana.
So, nini mtazamo wako kile ambacho Haji amekisema kufuatia kauli yake ya kusema kwamba yeye si Mtanzania? Acha comment yako hapo kupitia hii YouTube channel, and of course big shout out kwa wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, na kama bado hujasubscribe make sure tu una subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote. Mimi naitwa George 255.